Karibu Tuzo Online.
Karibu sana, hii ni Tuzo Online. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kuwa nasi ukitufuatilia kupitia YouTube channel yetu kila tunapokuletea taarifa mbalimbali ambazo sisi tunakuwa tumezipata hapa kwenye dawati letu. Sasa mitandaoni na kila sehemu mjadala umekuwa mkali sana juu ya viwango vya tozo jipya unapotuma pesa ama kupokea pesa, na kila mtu amekuwa akitoa maoni yake. Serikali kupitia waziri wa fedha nao wameamua kutoa ufafanuzi juu ya sakata hili la tozo mpya kwenye mitandao ya simu. Na nikikukumbusha tu, sakata hili lilianza toka mwaka 2016 ambapo mbunge Zungu ndiye alianzisha kutoa mawazo juu ya kuongeza tozo katika miamala ya simu, ambapo mbunge huyu Azzan Zungu yeye alinukuliwa mara mbili bungeni akishauri serikali kuweka tozo kwenye miamala ya simu, ambapo Juni 14 mwaka 2016 aliongea bungeni na kusema maneno haya: miamala ya simu ni mikubwa hadi kufikia trilioni 50 kwa mwaka, hivyo ni vyema kuwa na kodi ya uzalendo. Waheshimiwa wabunge, tusiwe na tabia ya kizamani kuona tukilipa kodi watu wanaumia. Bila kodi serikali haichapishi noti. Kodi hii naiunga mkono. Serikali iendelee na kodi zingine na kukamata mapato kwenye simu. We are losing a lot of revenue kwenye maeneo haya. Na baadaye imeamua kupitishwa rasmi na Waziri Mwigulu Nchemba. Yeye anasema wananchi watazoea makato, wanakwenda kupata fedha nyingi. Waziri wa Fedha na Mipango Mwigulu Nchemba amewataka wananchi kutokuwaza sana kuhusu gharama za miamala ya simu kwa kuwa mzunguko wa fedha utaongezeka. Akiongea katika kipindi cha Ardhio ambacho kinarushwa na TBC, amesema gharama za miamala sio tatizo kubwa kwa kuwa wananchi watakuwa wanapata fedha katika kipindi hiki. Ameongeza kuwa serikali imejipanga kulipa madeni ili wananchi wawe na fedha, hivyo hakuna ambaye anapaswa kuwa na wasiwasi juu ya tozo hili jipya kwenye mitandao ya simu. Hebu tuambie wewe, unaonaje maelezo haya ya waziri wa fedha? Endelea kutufuatilia, acha maoni yako hapo chini. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa.